EsmaPlatnumz tangu ameingia kwenye ndoa, maneno nayo hayajamwacha kabisa huku mtandaoni. Wengi wamekuwa wakimsema vibaya sana. Wengine wakimkejeli kuona ameolewa mke wa tatu. Unafahamu tena kama unavyoelewa maisha ya watu wa mtandaoni. Na yeye mwenyewe ni mtu ambaye amezoea sana maisha haya, kwa sababu kuna muda amekuwa akiwajibu kwa dharau na kejeli hivyo hivyo ambavyo wanamuendesha huku mitandaoni. Kwa hiyo swala la Esma kutukanwa ama kusemwa vibaya mtandaoni sio jambo jipya sana wala geni kabisa kwake. Sasa leo walitoa nafasi kwa mashabiki zake huko Instagram ambao wanamfollow kumuuliza maswali, na yeye amejaribu kujibu swali moja baada ya jingine bila kuacha swali lolote lile. Sasa nitasoma haraka haraka kwa sababu ni maswali mengi sana ambayo Esma ameyajibu. Amejibu kuhusu Zari, Tanasha, yeye mwenyewe na ndoa yake na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusu maisha yake binafsi. Sasa swali la kwanza lilikuwa ni mtoto wa tatu tutarajie lini mpenzi? Esma akajibu inshallah. Mwingine akamuuliza baby Taraji mzima, unafahamu huyu ni mtoto wake. Alichokifanya Esma akaweka video Taraji alafu akajibu yuko poa kabisa. Swali lingine likawa ni Tiffah atakuja lini? Esma akajibu soon na mama yake. Unafahamu asubuhi tumekuwekea story hapa kuhusiana na Tiffah kwamba waliweka hiyo video ikionyesha wanafanya vipimo. So soon watakuwepo Dar es Salaam. Mwingine anamwambia nakupenda jinsi ulivyo, wewe ni mzuri mashallah. Asante, Esma akajibu. Shabiki mwingine akamuuliza unawapenda Tiffah na Nillan? Esma akajibu sana. Mwingine akamuuliza una mimba? Unafahamu hizi ni tetesi ambazo zimekuwa hapa mtandaoni kwamba Esma ni mjamzito, wengine wakianza kuuliza kutokana na muonekano wake wa sasa hivi. So amelijibu hili swali hapa akisema kwamba sina. Swali lingine likawa ni mbona haumposti mumeo? Esma akajibu sijisikii. Swali lingine likawa unaifurahia ndoa yako ya saa hii? Naona namna ambavyo ameandika huyu shabiki, of course utakuwa umeelewa kwamba anamuuliza kama anaifurahia hii ndoa yake. Esma akajibu sijui, alafu ameweka viemoji fulani hivi kama vya kushangaa hivi ama anastaajabu. Anyway, mwingine akamuuliza umejichubua au ndo rangi yako? Esma akamjibu ndo rangi yangu. Mwingine akamwandikia unaishije na wake wenzio? Esma akajibu kama tuko Pakistan. Akaweka na emoji za kucheka, ina maana kuna timbwili huko. Mwingine amwandikia apple vinegar ipo dukani. Naona anauliza masuala ya biashara haya. Esma akajibu ipo. Mwingine ameandika nakupenda sana please ni tag. Akaambia nyumbani mimi nakupenda tu we dada, jamani Mungu akuweke, love you more darling. Esma akajibu hapo. How are you doing? I just love how passionate you are about your job. Woman power from 254. Na Esma akamjibu shabiki kutoka nchini Kenya, I'm good, thank you love. Mwingine amemwandikia nipo Oman na kupenda na kufuatilia sana, naumia nikisikia wanakuita Yuda. Esma akamjibu pole sana love. By the way, unafahamu kwamba jina la Yuda ni jina ambalo watu walianza kumuita na yeye mwenyewe alilikubali, amekuwa akilitumia. Mimi mwenyewe nimefanya naye interviews kadhaa, akasema niite tu Yuda. Unaona, so ni jina ambalo yeye mwenyewe analipenda ama kulikubali. Mwingine amemwandikia I like the way ulivyoamua kuweka maisha yako private na sio mtandaoni. Akajibu asante. Mwingine amemwandikia Wasizwa hawajambo, Wasizwa ndo upande wa mumewe. Esma akasema sijui. Mwingine ameandika Baby Taia hajambo, Esma akajibu yuko poa. Swali lingine likawa wewe ni mama Kija, alafu kwa nini siku hizi umepoa sana? Esma akamjibu sio mama Kija, najipanga. Mama Kija ina maana mama Kijacho hapa, ama mwanamke ambaye ni mjamzito. So amekanusha tena hapa. Mwingine amemwandikia mie nawapenda wote Diamond, mama Dangote na wewe, Mungu awabariki sana. Esma akamjibu tunakupenda pia. Mwingine ameandika ushauri wako tuingie kwenye chama cha ukewenza au tuendelee na mishe zetu? Esma ameweka emoji za kufunga mdomo kwamba hana la kusema kuhusiana na kumshauri kama aingie kwenye masuala ya ukewenza ama la. Mwingine amemwandikia sina hata swali, nakupenda tu dada Chima. Esma akamjibu love you more auntie yake Barikishi, inaonekana wanafahamiana. Mwingine ameandikia zawadi ya watoto au mtoto yupi ulikuwa unamkubali sana ungependa arudi kwa na kwa nini? Esma akamjibu kwamba sijaelewa. Of course swali lenyewe limechanganya hapa, alieleweki. Mwingine amemwandikia life of your new husband. Esma akamjibu very bad. Kwa Petiti nilizoea sababu wote tunajulikana, ila kuwa na mtu asiyejulikana akajulikana Insta changamoto, sababu kuna wakati anajisahau na Insta kuliko maisha yake. Kuna wakati anawa DM watu Insta, so bad. Hii ni habari ambayo kidogo imekuwa ni inachanganya vichwa sana, kwa sababu kwa kuweza kuandika hiki kitu kwamba mumewe kuna muda anawa DM watu, huku Instagram, so bad, anajisikia vibaya. Sijui anawa DM anawaandikia nini. Hawa ni mambo ambayo of course Esma mwenyewe atakuwa anayajua. Lakini anasema hapa kwamba ni changamoto kwa sababu zamani yeye na Petit wote walikuwa wanafahamika, lakini sasa hivi ameingia kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Msizwa. Of course mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, nimekuja kumfahamu tu baada ya kuingia kwenye ndoa na Esma. So anasema kwamba hii ni changamoto kuliko ilivyokuwa kwa Petit. That's why anaandika very bad. Kwa Petit nilizoea sababu wote tunajulikana, ila sio kuwa na mtu asiyejulikana akajulikana Insta, changamoto, sababu kuna wakati anajisahau na Insta kuliko maisha yake. Na kuna wakati anawa DM watu Insta, so bad. Anyway, tuiache kama ilivyo. Hicho ndicho ambacho amekiandika mwenyewe Esma. Swali lingine likawa ungependa kuwa na watoto wangapi? Esma kajibu watatu tu. Mwingine amwandikia mtoto wa Darlene anaitwa nani? Anaitwa Balkisi, napenda kuita hivyo. Of course ndio jina lake. Swali lingine likawa, I mean, huyu alimwandikia to love you so much, akamjibu love you too. Mwingine amwandikia na miss zile enzi zetu za yaitwaje ile app huku hutaki hata kunisikia. Ngonga, sijui anaandikia na vitu nadhani wanafahamiana hapo. Unampenda Naseeb Junior sana. Baba yake Taia yupo wapi? Hapa hapa da. Esma amejibu hivyo. Do your kids miss Tanasha since they were so close? Kwa maana kwamba watoto wa Esma wana miss Tanasha, kama unaofahamu walikuwa karibu sana. Esma akajibu sana, wana miss na wanampenda Tom Kaka. Tom Kaka huyu ni Naseeb Junior. Mwingine amemwandikia kipi ulipanga utimize this year na umetimiza? Esma akamjibu bado sijatimiza na hicho ndicho kinaniuma. Sawa. Mwingine amemwandikia katika mawifi wako wote ambao washawahi date na my blood Diamond Platnumz, nani kabahatika? Huyo Esma akamjibu sijaelewa swali. Mwingine ameandika hivi na Diamond mnashare baba tu, mama au wote, please nieleweshe. Esma akamjibu tumeshare mama. Nadhani hili ni swali ambalo watu wengi pia walikuwa wanajiuliza, so hapa finally utakuwa umeshapata majibu. Mwingine akamuuliza unahisi ni maamuzi gani sahihi utafanya baada ya kujua new hubby ni mshamba wa fame? Sasa huyu shabiki anachokiandika hapa ni kile ambacho Esma amekieleza mwanzoni kwamba jamaa yake ni kama Instagram inamchukua sana hivi au vipi? Ndio maana huyu shabiki anasema kwamba utafanya kitu gani pale ambapo utakuja kugundua kwamba mume wako mpya ni mshamba wa fame ama mshamba wa umaarufu. Esma akamjibu ni kuishi naye kama mshamba na kumkwepa yasije kukuta kama ya Uchebe, baadaye umfundishe huyu ndio Diamond, huyu Mike inashikwa hivi ya Wasafi, alafu akuchambe mwenyewe. So anachokiandika hapa Esma ni kile ambacho alikisema Shilole kwamba yeye ndo kama amemtoa ushamba Uchebe kwa mujibu wa yale ambayo aliongea kwenye interview. So Esma anasema ni kuishi naye tu kama mshamba na kumkwepa yasije kumkuta kama ya Uchebe, baadaye umfundishe huyu ndio Diamond, huyu Mike. Of course amechapia hapa kwenye kuandika akimaanisha kwamba Mike inavyoshikwa na vitu vingine. Anyway, amemwandikia tu nampenda sana Taia, anaonekana mpole hivi, anasoma la ngapi? Amemaliza la 7 nao. Jibu la Esma. Mwingine amwandikia una zungumza na Petit Mani? Yes, tunapigiana simu kama mtu na mzazi mwenzie na hatuna tatizo kabisa. Mwingine amemwandikia akitokea mwanaume mwingine akuoe bado utakubali kuolewa tena? Esma akajibu hapana. Mwingine amemwandikia napenda unavyoongea, natamani siku moja uje kwangu. Esma akamjibu asante sana love. Shabiki mwingine ameandika Esma bado unampenda Petit Mani? Esma akajibu kama mzazi mwenzangu, why not, nampenda ndio. Mwingine akaandika do you allow Dylan to visit you? Kwa maana ya kwamba unamruhusu Dylan akutembelee. Esma akajibu why not? Unaona, akimaanisha kwa nini asimruhusu. Nasikia umeachika. Esma akajibu yes. Ushawahi kutukanwa na wake wenzio iwe kwa SMS au calling, na mume alisemaje? Esma akajibu sijawahi. Biboze family tunakusalimia, na wasalimia pia. Swali lingine likawa are you still together with Msizwa? Esma akajibu nope. Anyway, inaweza kawa issue iko serious kidogo kwa sababu naona haya maswali ya kwamba yuko na Msizwa anakataa kwamba hayuko naye. Hili ni swali la pili ambalo nakutana nalo hapa na anasema hapana. Kati ya mawifi zako wote waliowahi kudate na Diamond, yupi unawishi warudiane hata leo? Esma akajibu nawapenda wote tu. Esma kama Esma, love you from Mombasa, love you too darling. Una miaka mingapi now? 12 babe. Huu ni utani, Esma hawezi kuwa na miaka 12. Nampenda bibi Taraji, Mungu amtunze inshallah.
Mbona umepoa sana siku hizi, hatujakuzoea hivyo mama Taraji. Esma akamjibu soon narudi. Is Taraji live with you? Esma akajibu yes love. Da Esma, unampenda mtoto wa Hamisa? Ndio, why not? Esma amemjibu hapo. Mob love from Kenya. Esma akaweka emoji za kopa. Nakupenda mama wawili, love you more darling. You are beautiful, strong and independent. Thank you love. Majibu ya Esma. Nakupenda mama wawili, me too love. Nakupenda bure da Esma. Lakini baba yako yuko wapi? Esma amejibu alikufa kitambo. Mwingine amemwandikia mimi nakupenda tu da Esma, love you too love. Princess Tiffah na Nillan wanakuja lini? Soon. Esma amejibu I love you auntie yake Tiffah, love you too shoga yake Tiffah. Esma, are you pregnant? Kwamba ni mjamzito, amejibu hapana. Kwa nini maisha yako hupendi sifa? Yani kila unachokifanya hupendi kujionyesha, unaepusha nini? Esma akamjibu sababu sina maisha ambayo ya kuyaonyesha, yale yale ya siku zote. Mwingine amemwandikia hivi wewe ni kabila gani? Mluguru. Mwingine ameandika bado upo kwenye ndoa yako? Esma akamwandikia akamjibu sipo tena, niko single. Anyway, nasema inaweza kawa ni serious kwa sababu haya majibu yote kama unavyomuona anajibu mambo mengine sahihi, ila ikifika kwenye ndoa hapa anaendelea kukanusha kwamba hayupo kwenye ndoa, yupo single. So inawezekana pengine ni kweli, kwa sababu unafahamu before kulikuwa kuna tetesi huko mtandaoni kwamba wameachana, wamegombana na mumewe. So maybe hizi ni za kweli. Mwingine amemwandikia Diamond atamrudia Zari, miss them together haki. Esma akamjibu soon utaona na watoto wao. Unaona haya, let's wait and see kama watarudiana ama ni nini, Zari akishakuja Bongo. Huyu mwingine amemwandikia Princess Tiffah na Nillan wanakuja lini jamani? Maswali ni yale yale, soon utawaona mjengoni na mama yao. Are you pregnant? Umejificha sana. Hapana. Who is your favorite Wizo kwa upande wa Diamond? Alompenda kaka. Unaona huyu aliuliza Wizo manake wifi hapa. So Esma anasema yeyote yule ambaye atampenda kaka yake basi ndo kipenzi chake. I wish nifanye biashara na wewe kama utapendezwa, lakini karibu sana, amejibiwa. Na kupenda Esma, please reply hata kwa emoji, I'll be happy. Love you more, amejibiwa. Only I can say umrudie Petiti, mliendana though mpate kaswiti tena like Taraji, Mungu akipenda inshallah. Naona sajibu la Esma hapa. So kwa tafsiri hii nikiangalia na kile ambacho alikiandika mwanzoni kusema kwamba ilikuwa safi sana ama ilikuwa ni afadhali kipindi kile alivyoolewa na Petit Imani kuliko hivi sasa, kwa sababu wote walikuwa maarufu. Na hili jibu ambalo analijibu hapa kwamba inshallah inaweza kuja kutokea siku karudiana na Petit Imani, inaweza kunifanya nianze kuquestion kama Esma yupo single kweli, kwa sababu kwa haya majibu yake inaonekana pengine hayupo kwenye ndoa tena, ama kuna lolote limetokea kwenye ndoa yake, yupo single. Mwingine amemwandikia, napenda kukuuliza hivi maisha ya ukewenza na vile ulivyokuwa peke yako, wapi una enjoy sana? Esma akamjibu, na enjoy nikiwa single sana. So inaonekana pengine ndoa yake imepata shida. No question, just love from UK. Thank you love. Kwa nini mume wako ajibizana na kila mtu Insta, anaonekana cheap? Sababu Insta ndo ina mnogea, anapenda kuwa star, so mumzoee tu, mumsamehe pia. Unaona majibu yake kuhusu mumewe hamzungumzii kwa uzuri sana. Anyway, mwingine amemwandikia, have you ever think about to get another baby with Petit Imani wa kuache? Rasta Safi akamjibu maybe baadaye. So kwa hapa nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba ndoa ya Esma ina shida kwa haya majibu ambayo anayajibu hapa. Maybe kweli ameachana na mume wake. Mwingine amemwandikia, unampenda Queen Darleen? Yes, why not, amejibiwa. Inasemekana kwamba umeachwa, ni kweli? Tumeachana, yes. Kuna ajabu? So inaweza kawa confirmed ameachana na huyo mume wake. Mwingine amemwandikia, wewe na mke wa Liza ni ndugu au marafiki? Akamjibu mtu na wifi yake. Umegombana na ndugu yako Darlene? Hapana, tuko sawa kabisa. So hayo ni baadhi ya maswali ambayo Esma ameyajibu leo kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo walikuwa akiulizwa na mashabiki zake. Hii ni kama interview tu ambayo mashabiki wanamfanyia na yeye anakuwa anayajibu haya maswali moja kwa moja. Lakini kwa kile ambacho kimekuwa ni surprise kwa wengi ni yeye kuthibitisha kwamba ndoa yake haipo tena, yani ameachana na mume wake. Kutokana na hayo majibu, nadhani utaelewa na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa huko mitandaoni, kwa sababu zilianza tetesi before, watu wengi wakisema kwamba Esma wamegombana na mume wake, wameachana. Lakini baada ya muda kuna video ambayo tukaona inasambaa mtandaoni ikionyesha wako pamoja wanatoka supermarket Kuna wengine walisema ni ya zamani, lakini wengine wakasema ni video mpya, haifahamiki. So kwa haya ambayo anaandika na amethibitisha yeye mwenyewe kwamba hayuko tena na Msizwa, na analaumu kwamba mumewe ni kama umaarufu umemlevya hivi. Kuna muda anawa DM sana watu Instagram na sijui of course anawaandikia vitu gani, lakini hivyo ndio vitu ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuviweka wazi. Kwa hivyo kingine ambacho kinaleta maswali ama kuleta uthibitisho wa hizi taarifa ni yeye kuulizwa kwamba itakuja itokee siku arudiane na PETIT Imani, yeye akajibu inshallah. So unaona kabisa kwamba amemiss PETIT Imani. Hata ukiangalia kwenye yale maswali ya mwanzoni anasema zamani alivyokuwa na PETIT kidogo ilikuwa ni afadhali kwa sababu wote wanajulikana, ila sasa hivi ameingia kuolewa na huyu jamaa ambaye alikuwa hana umaarufu, so umaarufu ni kama unammeza, anaisahau ndoa na kuzingatia sana masuala ya mitandao. Anyway, tuchukue hilo kwamba EsmaPlatnumz sasa hivi yuko single kwa kile ambacho yeye mwenyewe amekithibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram. Niambie una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.